Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na biko, unapata boost.
Taarifa ya FIFA imetoka lini? Taarifa ya TFF imekuja kutoka leo wakati Kitayosce wanajiandaa kwenda kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam. Hii taarifa ya FIFA imewafikia TFF siku gani exactly? Ningefahamu hilo ingekuwa kitu kizuri zaidi, lakini tufahamu kwamba Kitayosce mpaka wanauendea mchezo wa leo wamefanikiwa kusajili, kwa sababu dirisha la usajili lilifunguliwa muda mrefu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshawasajili mpaka kwenye mfumo kabisa na wanahesabika ni wachezaji wa Kitayosce sasa hivi. Nataka kufahamu hawatatumika?
Wanatumika hao.
Wanatumika. Sasa hiyo adhabu ambayo imekuja kwa Kitayosce, wao hawawezi tena, yani hawawezi kuumiza kichwa kwa sababu wao walishasajili.
Lakini ambao Yes.
Inawezekana wameshafunga dirisha lao la usajili wao kuelekea mchezo wao na Azam leo, wakawatumia wachezaji ambao waliwasajili, labda adhabu ije kutumika kuelekea kwenye dirisha dogo.
Yani kilichopo kuanzia sasa hivi kuanzia muda huu yani toka taarifa ilipotoka kwanza. Yani Kitayosce haruhusiwi kusajili tena. Ambao wamesajiliwa washaweka kwenye TMS tayari.
Ndo hao hao. Yes.
Umeona wale wanacheza.
Huwezi kuwatoa tena kwa sababu mmeshawasajili nyinyi kama TFF.
Hauwezi kuwatoa. Lakini baada ya taarifa kutoka haruhusiwi kusajili.
Na ndio maana mimi nitaka kufahamu kwamba taarifa ya FIFA imetoka lini. Inawezekana labda TFF walipokea taarifa ya FIFA muda mrefu, lakini walishindwa kufungua email.
Wamechelewa tu. Wamechelewa tu TFF.
Inatokeaga hiyo. Kuna siku yani sisi mimi mwenyewe naweza nikawa napitia pitia kwenye email yangu afu kumbe hivi mtu fulani alinicheki mimi. Kwa hiyo inawezekana taarifa TFF iliwafikia muda mrefu, lakini wamechelewa kutoa taarifa. Kitayosce wamesajili, wamewasajili wachezaji kwenye TMS, wanatambulika kama ni wachezaji wa Kitayosce, then hiyo taarifa ya TFF inatoka.
Lakini huu mkanganyiko wa taarifa ambazo zinatoka ghafla tu
Alafu baadaye zinakuja zinakuwa cleared.
wakati wa kuelekea katika mchezo fulani. Mfano taarifa zingine ni official kabisa. Mfano makocha ambao hawajakidhi vigezo.
Ndio.
Tumeona wameshindwa kukaa
Yeah. Kuelekea kwenye mchezo unakuta taarifa ndio imetoka leo.
wameshindwa kukaa kwenye mechi zao kama kawaida.
Yeah, Mels Medo, yeah.
Pamoja na Mwinyi Zahera tumewashuhudia hao.
Mwenye Zahera pia, yes. Ndio.
Hivi hata jana pia na EF alikuwa kocha wao Simkoko.
Lakini hata kuelekea katika mechi za hii leo kuna baadhi ya makocha ambao na wenyewe pia watashindwa kukaa kwenye
Yeah. Yes, Yusuf Dabo, Kitayosce hawana kocha yoyote kwenye benchi.
Kitayosce hawana, yani benchi la ufundi hamna.
Yaani anaweza kakaa kit manager kwenye
hadi Goran Kopnovic
Hakuna hata mmoja aliofuzu.
Goran Kopunovic, yes.
Wote.
naye inabidi asubiri akae jukwaani.
Goran, wanazungumza Goran hadi Hans van der Pluijm.
Yo, hadi wote hao.
Lakini hao ni makocha, mfano kama Hans tutamshuhudia na kikosi chake cha kwenye michuano ya kimataifa.
Singida Fountain Gate FC. Yes.
Yupo.
Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa atakaa, lakini
Amekuwa approved.
Kafuzu kwa hajafuzu.
kwenye
Ni kama kesi ya Dabo. Dabo unajua ni Azam, naweza nikasema kwamba walizembea kwenye kusubmit cheti cha Dabo kwa maana ya UEFA A license ambayo anamiliki. Cheti ambacho kilisubmitiwa kule kilikuwa ni degree yake ya michezo ambayo kilikuwa submitted TFF na TFF akakipokea, lakini wakawa hawajamuapprove kwenye mfumo kwamba atatumika kama kocha. Lakini baadaye sasa yani kwenye shida kwamba kwa nini hawajamuapprove inakuja baadaye, kwa sababu cheti cha Yusuf Dabo ama ni lesson ya Yusuf Dabo ya UEFA A imeshafika kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, lakini mpaka sasa hivi wamesema wanakirudia, wanaamini wanakipitia wafahamu kwamba ni cheti chenyewe, lakini muda huo huo Kafu wameshaki approve cheti cha Dabo.
kwa nini hawajamuapprove? Sasa swala kaka, swala la kupitia wakati mnakwenda kwenye mechi muhimu kama hiyo ya ufunguzi kwenye ligi kuu ni swala ambalo linahitaji kuchukua muda mrefu.
Wameomba wao kama shirikisho, wameomba kama shirikisho tukipitie.
Lakini kipindi chote cha pre-season timu inasafiri na kwenda Tunisia, timu inafanya usajili, watu wanakwenda kushiriki kwenye mechi za ngao ya jamii.
Yeah.
Walikuwa wapi katika kuelekeza hayo yote kupitia hivyo vyeti?
Exactly. Na kwenye ngao ya jamii hapa ndo tunaweza tukapata shida. Kwa nini Dabo aliruhusiwa kusimama kwenye ngao ya jamii na cheti chake kilikuwa hakiko pale TFF?
Na tukumbuke wakati wa kuelekea kwenye mechi za ngao ya jamii ilitoka taarifa juu ya wale wachezaji ambao kama hawajakidhi vigezo vya kulipia vibali vile, wachezaji wa kigeni basi hawatatumika katika hizo mechi.
Hawatatumika. Yes.
Maana yake walishindwa vipi kueleza wazi na makocha ambao hawajakidhi vigezo kama ni mechi ambazo zinahesabika official za ligi?
Na sisi yani hapa sisi nimeielewa hoja yako ni kwamba kwenye utoaji wa taarifa, kwa sababu hapa tunazungumza mchezo wa Tabora United na Azam FC. Taarifa imetoka leo kwamba Kitayosce wamefungiwa, which it doesn't make sense kwa sababu Kitayosce wameshafunga dirisha la usajili.
Nakumbuka mkanganyiko wa namna hiyo ulikushawahi kuibuka kwa Mechi moja ambayo Simba walikuwa wanacheza nadhani na Coastal Union, kuna baadhi ya wachezaji ambao walifungiwa na ile kamati
Sizia.
Ya saa 72
wakati kesho wanakwenda kucheza mechi.
Ndio.
Juma Mgunda alizungumza hiyo. Akasema inabidi mamlaka ziwe zinaangalia pia.
Sawa sawa.
Tunakwenda kwenye mechi fulani, basi taarifa mchezaji amefungiwa itoke mapema kabla ya,
Yeah, kwa sababu mchezaji umeshamtia kwenye programu yako, utamtumia kesho.
The same na walimu. Taarifa inatoka mchana, jioni unakwenda kucheza mechi. Taarifa inatoka siku moja kabla, kesho ndio mnakwenda kucheza mechi.
Lakini Sizia, kilichopo ni kwamba kikanuni Dabo hafahamiki kama kocha mkuu kwa maana ya TFF, na hiyo ni taarifa ambayo wameitoa wao rasmi, hafahamiki kama kocha mkuu sunani leo.
Ikoje hiyo?
Lakini kwa Azam FC wao Dabo atabaki kuwa kocha mkuu na ndiye ambaye atakuwa anasimamia program za mazoezi, ila kikanuni huwezi ukamuona anasimama kwenye benchi kama kocha mkuu.
Sizia, I think ifike time white is white, black is black.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kama kanuni inasema A isimame, na sidhani kama hizi kanuni ambazo TFF wanazionyesha sasa hivi vilabu vilikuwa vifahamu. Simba walipata wapi ujasiri wa kumwacha Robertinho asijiunge na pre-season, anaenda akaongeze aenda akapate ujuzi zaidi pale Brazil?
Wewe nani kakwambia Robertinho alikuwa anasoma refresher course? Yeye mwenyewe aliulizwa akasema alikataa mwenyewe.
Yaani Robertinho alichokifanya alipokuwa pre-season kule, alienda Brazil lakini akwenda kusoma refresher course. Kwa maana kwamba alienda kufundisha.
Yeye mwenyewe ndo alivyosema kwenye interview.
Alivyosema. Ameenda kufundisha.
Yes, maana yangu ni kwamba kwani kanuni inasemaje?
Kwenye kanuni kocha mwenye license A wa UEFA haruhusiwi kuwa kocha mkuu kwenye ligi kuu Tanzania.
Ambayo
Inawezekana kocha ana license A ya UEFA akafundisha ligi kuu Uingereza, akafundisha ligi kuu Ufaransa, akafundisha ligi kuu Spain, lakini hatakiwi kufundisha ligi kuu Tanzania.
Bula.
Ni kanuni na inaheshimiwa. Yaani mimi nimeipokea kanuni kwa mikono yote miwili, nimeikumbatia. Kanuni lazima iheshimiwe. Kocha anayeweza kufundisha Real Madrid, anayeweza kufundisha Getafe, hawezi kufundisha Tanzania. Ni kanuni na nimeipokea kwa mikono yote miwili.
Na hauna shida kwa hiyo na yote yanayoendelea.
Sina shaka na kanuni. Sisi mimi naungana na wewe kwenye taarifa, na hapo ndo kwenye hoja yetu.
Kwani hizi kanuni
Kwa nini taarifa hazitolewi mapema? Tunasubiri eti mechi kesho, taarifa inatoka leo, kwa sababu kuhusiana na makocha ambao hawakizi vigezo, si ndio? Leo hii Melis Medo hakuwa anafahamu kwamba yeye hajawa allowed. Kwa nini maamuzi yawe yanafanyika in a rush way, au maamuzi yanafanyika lakini taarifa hazifiki mapema? Kwa mfano ile roster ya wale makocha ambao wamesemekana kwamba wengine wamekuwa allowed, wengine hawajawa allowed, imetoka lini?
Sizia.
Si juzi. Juzi kuelekea jana ambao ni siku ya mchezo. Ndicho ambacho tunakizungumza sisi. TFF walikuwa na uwezo wa kurelease ile taarifa mapema kabisa ili mradi wajue kwamba Melis Medo wewe hautaruhusiwa kusimama kwenye benchi.
Sizia, hizi kanuni anayezitoa, anayezipanga ni TFF peke yake, anakaa peke yake, anaamua kwamba hizi kanuni zitakuwa hivi. So anakaa na washirika ambao ni vilabu. Sasa tunaambia kwamba vilabu ambao walikaa na TFF kupanga hizi kanuni tena wanataka wakumbushwe na TFF. Guys, ifike time tutumie akili zetu wenyewe. Tumekaa, tumekubaliana tuko watu wanne hapa. Jamani, msimu ujao kutakuwa kuna A, B and C. Nije niwakumbushe nyinyi tena. Mimi kazi yangu ni kusimamia makubaliano yetu.
Kwa hiyo
Haya,
TFF wamesimamia makubaliano kati ya wao na vilabu wakati wa kutengeneza kanuni.
TFF wako
Kwa nini
Kwa hiyo TFF wako sahihi kwa hiyo?
100% na nitaendelea kuwa support
Sizia.
Sawa,
kwa hili
Sizia.
kwa nini?
100%.
Twende mdogo mdogo.
Hata kama taarifa wanatoa
Yani taarifa watoe usiku.
Taarifa, kazi yao sio kutoa taarifa. Tushakubaliana sisi hapa kwamba kanuni ni A, B, C and D. Mimi ninavyoanza kutimiza wajibu wangu wa kuwabana nyinyi kwenye kanuni, nawapa taarifa ya kuwabana nyinyi. Sio tena kuwakumbusha. Kuwakumbusha maana yake natengeneza kama mazingira ka kuwakwepesha nyinyi hapo. Mimi tumekubaliana na nyinyi wote hapa, kanuni nasimamia.
Umesikia?
Huyu hajaelewa kitu kimoja Sizia. Ngoja nimueleweshe.
Sizia.
Subiri.
I love you Mjini FM.